Ninasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya siku ya leo. Ninasema ni asante kwa ajili ya uzima ambao umeachilia katika nafsi zetu. Tazama, asubuhi ya leo tunasogea mbele zako tukienda kutafakari na kusikia neno la kwako. Ninakusihi Roho Mtakatifu wa kwako aende pamoja nasi, akatufundishe, akatutafakarishe, ili mwisho wa yote tukayaishi yaliyo mapenzi yako na makusudi yako hapa duniani. Ninasimama kinyume na kila roho zote za adui ainuazo katika nafsi kupitia mawazo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa, asiondoke kama alivyoingia. Ninakusihi neema yako iende pamoja nasi, unitumie kama chombo, e Bwana, nikapate kuyanena yale ambayo umeyakusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba nikishukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupungiane namna hii. Amen. Mmebarikiwa sana na Mungu awabariki. Karibu katika tafakari yetu ya siku ya leo. Tutajifunza kwa ufupi tu. Tutatumia kama robo saa au dakika 10 tu kwa kuweka utangulizi wa somo letu. Majina yangu ni Johanitha Jeremiah, ni mwalimu wa neno la Mungu, na katika hizi siku 3 au 4 zilizopo tutajifunza somo linalosema jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Mungu anazungumza vipi na mwanadamu? Kwa wiki iliyopita na wiki nyingine ile iliyopita tulikuwa tukijifunza kwa habari ya vita ya hatma, tukajifunza kwa habari ya nguvu ya uvumilivu kwenye maombi. Sasa wakati ambapo umeshavumilia, kuna muda ambapo Mungu anakuletea jibu la ombi lako. Sasa unamsikiaje na unamuelewa vipi kwamba hapa Mungu anazungumza na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukaomba sawa, ukavumilia sawa, lakini umefika ule muda ambao Mungu anataka akwambie kwamba fanya hivi, fanya hivi. Sasa unamsikia vipi? Wapo watu wengi sana wanaomba, lakini kija kwenye hatua ya kusikia na kuelewa kwamba huyu ni Mungu ananiambia hivi, anashindwa. Wakati mwingine anadhani ni mawazo yake, wakati mwingine anasikiliza sauti nyingi kutoka nje, anashindwa kuelewa Mungu anazungumza vipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutasoma kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3, tutaangalia kwa habari za Samueli. Kila mtu ambaye Mungu aliyemuweka katika mission yoyote, lazima yule mtu alimsikiliza Mungu. Ni hivyo hivyo hata kwako. Ili uweze kuishi makusudi na mapenzi ya Mungu, lazima umsikilize. Ili uweze kupata ahadi na baraka za Mungu, lazima umsikilize na umuelewe. Sasa tutaona kwa habari ya Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka, hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Huyu ni Samueli amelala hekaluni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kama ingekuwa ni leo tungesema alikuwa analala madhabahuni. Sasa yuko madhabahuni kabisa. Ukiendelea mstari anasema, basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli.
Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza. Samueli akaita, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu anaendelea kuachilia maelekezo. Katika hiki kifungu nataka tujifunze nini kwenye utangulizi? Kwenye utangulizi, Mungu hawezi akasema na wewe kama haujaitika. Bwana Yesu asifiwe. Samueli alikuwa ni mtu wa madhabahuni. Samueli alikuwa ni kijana, tena sio kijana wa mtaani, sio kijana ambaye pengine ana michanganyo ya dunia. Hapana, alikuwa madhabahuni. Sio madhabahuni tu, analala madhabahuni, ndiyo kazi yake. Pengine alikuwa analala anaomba, anasoma neno la Mungu, ila ilipokuja kwenye ishu ya kuisikia sauti ya Mungu, Mungu alimuita, lakini hakuelewa. Akatoka akamwendea kuhani, kwani akamwambia, mimi sijakuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini kitu cha ajabu ambacho tunakiona hapa ni kwamba pamoja na kwamba Mungu alijua huyu ni mtu wa madhabahuni, yuko sawa, amesimama vizuri, lakini hakuruhusu neno lake lisimame au lipite kwenda kwa Samueli mpaka pale alipojihakikishia kwamba huyu anaielewa sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tuko nao watu wa namna nyingi ambao wameshindwa kusikia sauti ya Mungu. Ndiyo anaomba, lakini mwisho wa siku haelewi wala asikii. Kwa mantiki hiyo, kuna vitu vingi ambavyo vinakwama. Huyu alikuwa anaenda kupewa maono kwa ajili ya Israeli na kwa ajili ya familia pia ya Eli. Sasa unaweza ukafikiria kama huyu alikuwa anaenda kupewa maono kwa ajili ya nchi na ni nabii na ameshindwa kusikia, tunao watu wangapi ambao anapewa maono kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kanisa, haelewi. Na kumbe anaposhindwa kuelewa, Mungu anakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumuone mtu mwingine anaitwa Musa. Tutasoma kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 tutaanzia mstari wa kwanza. Siku ya leo tunafanya utangulizi tu. Neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akajibu, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio cha watoto wangu, nami nimekisikia kilio chao, Kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona pia hata Musa. Musa anaitwa, alivyoitwa akaitika. Mungu alivyoona ya kwamba ameitika, ndipo akamwambia kazi ambayo anataka aende kuifanya kwa ajili ya taifa lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukizungumza sauti ya Mungu, sauti ya Mungu sio maneno tu, bali ni ujumbe ambao Mungu analeta kwenye maisha yetu, maisha yako, maisha yangu, kwa njia mbalimbali, ili atusaidie kuishi mapenzi matakatifu. Lengo kubwa la kumsikia Mungu, kuisikia sauti yake, ni kuishi mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko sauti nne. Ziko sauti nne. Sauti ya kwanza ni sauti yako ya ndani, sauti yako binafsi. Lakini iko sauti ya wanadamu, lakini iko sauti ya shetani, lakini iko sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa adui anachoweza akafanya, anaweza akafanya hizo, akatumia hizo sauti zote tatu. Anaweza kwa kutumia wewe mwenyewe kupitia sauti yako ya ndani. Mungu anakuambia fanya hiki, lakini sauti inainuka ndani yako, wewe utaweza? Mbona hauna hela? Mbona hauwezi hichi? Mbona nyumbani hamna aliyewahi kufanya hiki? Lakini sauti nyingine inakwambia unaweza kufanya. Hiyo ni sauti ya ndani. Lakini sauti ya mwanadamu ndio hao. Unaweza kukuta ni marafiki zako, ni familia yako, unawambia nataka nifanye huduma fulani, wanakwambia hapana, muda bado. Wanakuwekea maneno mengine mengine ambayo mwisho wa siku unashindwa kusikia na kufanya yale mapenzi ya Mungu. Lakini sauti ya tatu hii ni ya shetani, ambayo yeye mwenyewe sasa anainua sauti ndani yako. Utaisikia sauti ikikwambia hapa hapana, hapa haiwezekani, hapa hapana. Lakini sauti ambayo tunaenda kujifunza ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaposema sauti ya Mungu, watu wenye viwango hatari ni wale wanaoweza kusikia, kuelewa na kufanyia kazi sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mwana maombi, lazima uombe kimkakati. Uisikie sauti ya Mungu, uielewe, lakini pia ufanyie kazi. Kuna watu wanasikia, hapa nikiwauliza, atakwambia niliota wakati niko mahali fulani, nilisikia mawazo yananiambia niende nikaombe. Nilisikia hichi kitu fulani, niliposoma neno la Mungu niliona kitu fulani. Akasikia kabisa, lakini akaelewa, lakini hakufanyia kazi. Lakini kuna mwingine yeye hata kusikia asikii, hata kuelewa aelewi, hata kazi afanyii kazi. Kwa hiyo kupitia hili somo natamani nikusaidie ili tuende kuwa watu wa viwango. Hata tunaposimama hapa kuomba, uombe lakini ujue kuisikiliza sauti ya Mungu. Lakini kitu cha pili, kiwango chako cha kumsikia Mungu ndicho kitakachoamua Mungu aseme na wewe kwa namna gani au ajidhihirishe kwa namna gani. Akikuona huko mtoto rohoni, atakwambia habari za watoto, yaani atakwambia katika viwango vya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana watoto hapa? Ameshajifungua. Okay, sawa. Mtoto wako alipokuwa ana miezi 3, ulimuongelesha kwa lugha ya kitoto, kwa sababu hawezi kusema mimi nina njaa, ila unamwangalia kwa ishara, unaona ana njaa. Aliposogea kidogo akawa na miaka kadhaa, unaanza kumwambia mma, anasema mma, unaelewa anahitaji maji au anahitaji kitu fulani, si ndio hivyo? Au mwambie lugha ngumu, kwa sababu unajua nikimwambia lugha ngumu hatuelewani. Aliposogea kidogo ameanza shule, unaanza kumwambia vitu vidogo vidogo, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kuna vingine haumwambii. Hautamwambia habari za familia, labda siri za familia au changamoto na mambo mengine, unasema ngoja akue kidogo, si ndio hivyo jamani? Alipokuwa unasema ngoja akue kidogo nitamwambia, na baadaye alipofika wakati fulani ndio unamwambia sasa, unamkalisha chini, kuna 1 2 3, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kama unavyoona wewe mwenyewe na mtoto wako, unaweza kumwangalia kwa viwango vyake ukasema hapa astahili kujua hichi kitu. Hivyo hivyo na Mungu ndivyo anavyotenda kazi. Kadiri unavyokuwa katika roho, ndivyo Mungu anajidhihirisha kwa wazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa hiyo unaweza ukawa unasali, unafanya yote, lakini kumbe rohoni wewe bado ni mchanga. Kwa tunatamani tukue ili Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya tatu ambayo natamani uielewe ni kwamba kuisikia sauti ya Mungu ni swala la kwako binafsi, sio kwamba mpaka watumishi. Kuna watu hapa mna imani kwamba ili Mungu aseme na mimi mpaka niende kwa mtumishi, mtumishi anayeomba sana, mtumishi ambaye ana maono. Hapana. As long as wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ataongea na wewe tu. Ni wewe kuelewa ya kwamba Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 7 anasema, kama ni hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mwana wa Mungu, lazima atakwambia, atasema na wewe. Lakini point ya 4, katika kila unachokifanya unahitaji kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu wengine, kuna mambo wameshayawekea mipaka kwamba labda nikipata safari kubwa sana ndio nitaomba Mungu, lakini hivi vidogo vidogo anavyofanya haoni kama anaweza kuongea na Mungu. Lakini katika kila hatua, kila hatua tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu aseme na mwanadamu? Au kwa nini tunatakiwa kusikia sauti ya Mungu? Tunahitaji kuisikia sauti ya Mungu ili tuishi sawasawa na mapenzi yake. Lakini tunahitaji kuisikia sauti ya Mungu ili tuone sawasawa kama ambavyo Mungu anaona. Isaya 55 mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia yenu siyo njia zangu, asema Bwana. Kwa hiyo kama kuna mawazo ya Mungu na kuna mawazo yako, unahitaji umsikie ili uende katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia za Mungu zitakwambia hapa inawezekana. Njia za Mungu zitakwambia unatakiwa uende hivi. Njia za Mungu zitakuonyesha kesho iliyo njema. Hata kama unaweza ukawa unapitia changamoto, lakini ukitaka kwenda na njia zako, kuna mahali utakwama na utakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwenda kumalizia kwa kutaja hizi njia ambazo Mungu anatumia kuongea na mwanadamu, ambazo kuanzia siku ya kesho tutaanza kuchambua moja moja. Njia ya kwanza ni njia ya neno la kwake, neno la Mungu. Watu wengi tumekuwa tukisikia Mungu anazungumza kupitia neno, lakini kwa namna gani? Tunasoma Biblia kama gazeti. Kwa hiyo unashindwa kuelewa Mungu anasemaje kupitia neno lake. Kwa hiyo Mungu huwa anasema kupitia neno lake. Sasa shetani baada ya kujua kwamba Mungu anasema kupitia neno lake, maana kwenye neno la Mungu ndiko kuna ahadi za Mungu. Mungu anasemaje? Sasa kwa kuwa we hauzijui, adui anazijua. Na hivyo unashindwa kupata baraka za kimungu kwa sababu haujui. Kwa tutajifunza kwa habari Mungu anavyotumia neno lake. Lakini njia ya pili ni njia ya ndoto. Wangapi huwa mnaota? Wangapi huwa mnaota? Sawa, tutajifunza kwa habari ya ndoto. Lakini kuna maono. Kuna utofauti gani kati ya ndoto na maono? Ndoto na maono, kuna utofauti gani? Hizi zote ni njia ambazo Mungu anazitumia, tutaona. Lakini njia ya tatu ni kupitia watumishi wake. Njia ya kwanza ni neno la Mungu, njia ya pili ni ndoto, njia ya tatu maono, njia ya nne watumishi wake, lakini njia ya tano Roho Mtakatifu au sauti ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaishia hapa, lakini kuanzia siku ya kesho usikose. Kuna watu wengi sana ambao Mungu ameongea nao kila siku, yani hata hapa tunaongea kuna kitu.